Nitazungumza kuhusu mambo ya Mheshimiwa Sifuna. Watu wa Kenya wanaelewa kwamba Sifuna ndio spokesman wa chama. Ninaelewa kwamba Sifuna ndio spokesman wa chama, na one week before Raila Amolo Odinga aage dunia, alikuwa amewaita Osotsi, Caleb Amisi na akaita Sifuna, wakakaa wote wanne pamoja, na iko hata kwa mitandao, imejaa kwa mitandao, wote wanne wakiwa wamesimama pamoja. Akawaambia, tunataka tuongee na nyinyi kama watoto wa Mulembe, na mimi nataka kuwaambia hivi, Caleb Amisi na mheshimiwa nani Osotsi, akawaambia tafadhali, nawaomba vijana msiwahi kuacha Sifuna mahali, na akamwambia Sifuna, nimekuacha usiwahi toka ODM, wewe ndio mwenye ODM. Kwa hivyo ile kitu ambayo nataka kuambia leo, Sifuna ndio spokesman wa ODM, na Raila amesema si mara moja ama mbili, amesema kwamba ukisikia Sifuna ameongea uelewe kwamba ni ODM umeongea. Kwa hivyo sasa ile ambayo naona Sifuna naona ODM, na nimethibitisha ukweli, nataka ku justify my words. Siku ile ambayo alienda napo kunaitangwa Kitengela, mliona ukweli kitu inaitwa ODM, vile ODM inakaanga. Wakati ile ambayo alitoka hapo akaenda mahali ambayo kunaitwa Kakamega, mliona vile ODM inakaa na ikafanywa kama exile, kama Raila ameamka, kwa sababu hata tianga vile ambao tubwa kwa mkutano wa Raila ilitubwa hata siku hiyo. Kwa hivyo hiyo ndio naweza kuambia Wakenya wote mahali ambayo tumeshikana, Sifuna, Kalonzo, Gachagua, Natembeya, hiyo grupu yote ni one and the same. Kwa hivyo tunasonga pamoja to make sure kwamba Kasongo ameenda nyumbani na hiyo vifaranga vyake. Ukitaka kumalizana na chawa, uwa mpaka mayai yake umalizane naye. Kwa hivyo nataka vizuri tuondoe hiyo area yote to make sure kwamba tumefagia kamili, na Mungu atakuwa ametupa uwezo na tutakuwa tumesonga. Asanteni na Mungu awabariki.